Na ndio maana muda wangu wa ziada wote kama nataka kupumzika basi napumzika kwenye kilimo. Kwa hiyo kilimo ni sehemu yangu ya maisha, na nalima na nauza na nataka kusaidia kilimo na nasaidia wakulima, nasaidia wafugaji. Kwa hiyo ni kazi ambayo naipenda na naifanya, lakini sanaa ndio maisha nayoishi, na hizi kazi kama nyingine za kampeni zinatokana na mipango ya serikali wanapotoa maelekezo wapi tuelekee.
Okay, sanaa ambayo unaifanya mjomba imekufungulia milango mingi na watu kukuelewa kwamba mjomba na kitu ambacho kuna busara nyingi zaidi. Hii imekusababisha wewe unapata deals nyingi kama project kama hizi, lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa na chuki mnavyoona baadhi ya watu nyie mnapendelewa kidogo endorsement kama hizi, watu wanakuamini project kama hizi, kuna chuki, unazungumziaje?
Mjomba, huwezi kuzuia watu kusema, huwezi, kwa sababu watu ni wengi, tuko milioni 60. Huwezi kuzuia midomo ya watu 60 kuzungumza. Na ukifanya utafiti, watu wengi ambao wanazungumza vibaya ni watu ambao wananizunguka, watu ambao wananifahamu, watu ambao wananijua, wamefungua fake account kwa ajili tu ya kukutaka. Lakini sasa mimi ni mwandishi, mimi nacheza na maneno, yaani mimi shughuli yangu ni maneno. Kwa hiyo nikiona sentensi pale, najua hii sentensi inamaanisha au hii sentensi imetoka tu ya chuki. Kwa hiyo haiwezi kunipa shida, kwa sababu falsafa yangu mimi naishi kwa maneno. Maneno ni sehemu yangu ya maisha. Hata hizo nyimbo unazoona na rekodi ni maneno, na rekodi naweka kwenye CD. Kwa hiyo swala la watu kusema, hakuna mtu anaweza kunizidi mimi kwa maneno, sitaki tu kusema. Kwa hiyo chuki na mambo kama hayo yasikupe shida sana, yasitoe shida na watu wasinionee huruma, kwa sababu ni sehemu ya mafunzo. Kwa sababu mtu anaposema kitu anakuwa amekusaidia katika, inakuwa ni kama darasa kwako. Kwa hiyo unaona, okay, kumbe iko hivi, basi nirekebishe hapa. Kwa hiyo hao watu tunawahitaji, lakini hii ni toka historia. Mitume yetu imepigwa, imetukanwa, imesemwa. Mimi nani nisitukanwe na kusemwa? As long kwamba kile ninachokifanya mimi nakiamini na kile ninachokifanya nakijua kwamba kina faida na kinaleta matokeo, mimi siwezi kuumia wala kulalamika mjomba.
Naamini mjomba utakuwa umepitia changamoto nyingi. Miongoni mwa mambo ya kusemwa, mtu kuonea chuki kutokana na mafanikio yako, hii inakuwa ni issue ndogo kwako. Kwa vijana ambao wamekuwa wakiingia kwenye game na wamekuwa wakipata mafanikio makubwa kutokana na sanaa wanaofanya, jinsi wanavyopata hii chuki, na lipi la kuambia?
Sijui mafanikio wewe unayapima kwa kiwango gani, kwa sababu mtu unaweza ukahisi labda ukiwa na gari, ukiwa na nyumba ni mafanikio. Mafanikio ni kuwa na good, yani kuwa na mahusiano mazuri na jamii yako, watu wanakuzungumzia vizuri sehemu kubwa, sehemu ndogo wanaweza kukuzungumzia. Vitu hivi vipo, fedha hata ukifanya ujambazi unaweza kupata na ukanunua kitu. Kwa hiyo mimi mafanikio naomba tuyaweke kwamba sio watu kuwa na nyumba, kwa sababu nyumba zinapitwa na wakati, magari yanapitwa na wakati. Unaweza ukawa na magari mengi lakini huna heshima. Unaweza ukawa na nyumba nyingi lakini huna nidhamu. Unaweza ukawa na kila kitu lakini watu hawakuzungumzia vizuri. Siwezi kusema hayo ni mafanikio. Wewe ni mtu tu ambaye unaishiishi tu. Kwa mafanikio kwangu ni mtu kuwa na mahusiano mazuri na jamii yake, kwa sababu mimi nikisema nianze kuorodhesha miradi na nyumba, magari niliyokuwa nayo, vitu nilivyokuwa navyo, nikisema ni print account yangu statement pale benki niweke hadharani, watu wanaweza wakashtuka. Lakini je, nitakuwa nimesaidia watu au nimetaka kujiproud na kutaka sifa? Lakini kwa sababu dunia inataka hivyo, nafikiri iko wakati sasa itabidi nianze kuweka vitu vyangu na mimi hadharani ili tuende sawa sawa.
Okay, haufikiri mjomba kwamba mashabiki ambao wamekuwa wakikufuatilia siku zote na ambao wamekuwa wakikusupport wanahitaji kuona mafanikio yako mjomba, unaendesha gari la thamani, maybe V8, Rolls Royce, uone kama kuna umuhimu?
Mjomba, hiyo gari yangu ni V8, ni zaidi ya milioni 150 hapo nje. Kwa hiyo lakini sijawahi kujiproud kwamba na V8 gari naoendesha. Sio hiyo tu, gari zangu zote mimi ni kali, zote ni nzuri, lakini hazijawahi kuwa sehemu ya kujivunia. Hiyo ni sehemu ambayo nafsi yangu inafurahi, inaendesha gari kubwa ya juu na enjoy. Lakini nikitaka niseme ni hii ndio gari ambayo naweza kufanya hivyo. Mjomba, nafikiri ifike wakati sasa nianze kufanya hivyo ili tupunguze maswali kama haya.
Okay, pia mjomba, kuna kitu ambacho kidogo kuna mitandao ya kijamii tulikiona, na si moja ya utamaduni wako, si moja ya lifestyle yako siku zote ambayo tumekuwa tukizoea. Aliyekuwa meneja yako Mwijaku, tuliona pia ulipishana naye kauli. Chanzo kilikuwa nini?
Mwijaku swali la Mwijaku nimelikataa mara nyingi. Swali la Mwijaku nimelikwepa mara nyingi, lakini naona swali linakuja sana. Hebu naomba nijipange niwe naanza kujibu swali la Mwijaku, lakini kwa sasa hivi naomba nisijibu kwa sababu kwenye mitandao hiyo hiyo watu wamenishauri niachane kuzungumzia habari za Mwijaku, nizungumzie kutokana na hadhi na heshima niliyokuwa nayo nikifanya malumbano na mtu ambaye amekuwa na meneja wangu kwa muda mrefu, Inakuwa sio sawa, na kama namvunjia heshima yeye, lakini ananivunjia heshima mimi. Lakini nitajipanga, nafikiri kuna haja kuielezea ajenda ya Mwijaku, nitafanya hivyo.
Lakini bado mnafanya kazi kwa pamoja.
Sina shida na Mwijaku, sina tatizo na Mwijaku.
Okay, mjomba, naomba tumalizie kwa hili hapa. Imeonekana mziki pamoja na sanaa sasa inalipa. Kuna baadhi ya wasanii wananunua hadi magari ya bilioni 1. Mfano mzuri tunaweza tukamtaja mwanamuziki DIAMONDPLATNUMZ. Kwako mziki umekulipa kiasi gani? Na unazungumzia hatua DIAMONDPLATNUMZ kununua Rolls Royce?
Ya, mimi nampongeza, ni hatua kubwa. Kanunua gari ya kifahari ndo roho yake inataka, na hata ukiangalia kwenye mitandao wanasema hili ndio moja ya ndoto yake kuendesha Rolls Royce. Kwa hiyo ametimiza ndoto yake. Kwa hiyo kwa nini nisifurahie mtu anapotimiza ndoto yake? Kwa sababu kila mtu ana struggle kwa ajili ya jambo fulani. Yeye ame struggle ili aendeshe gari ya thamani ambayo ameiendesha, na inaonekana sijui katika Afrika wanayo watu wasanii wawili au watatu. Kwa hiyo ameachieve ndoto yake. Kwa hiyo kila mtu apiganie ndoto yake itimie. Mafanikio wewe unayapima kwa kiwango gani? Kwa sababu mtu unaweza ukahisi labda ukiwa na gari, ukiwa na nyumba ni mafanikio. Mafanikio ni kuwa na good, yani kuwa na mahusiano mazuri na jamii yako. Watu wanakuzungumzia vizuri sehemu kubwa, sehemu ndogo wanaweza kukuzungumzia. Vitu hivi vipo, fedha hata ukifanya ujambazi unaweza kupata na ukanunua kitu. Kwa hiyo mimi mafanikio naomba tuyaweke kwamba sio watu kuwa na nyumba, kwa sababu nyumba zinapitwa na wakati, magari yanapitwa na wakati. Unaweza ukawa na magari mengi lakini huna heshima. Unaweza ukawa na nyumba nyingi lakini huna nidhamu. Unaweza ukawa na kila kitu lakini watu hawakuzungumzia vizuri. Siwezi kusema hayo ni mafanikio. Wewe ni mtu tu ambaye unaishiishi tu. Kwa mafanikio kwangu ni mtu kuwa na mahusiano mazuri na jamii yake. Kwa sababu mimi nikisema nianze kuorodhesha miradi na nyumba, magari niliyokuwa nayo, vitu nilivyokuwa navyo, nikisema ni print account yangu statement pale benki niweke hadharani, watu wanaweza wakashtuka. Lakini je, nitakuwa nimesaidia watu au nimetaka kujiproud na kutaka sifa? Lakini kwa sababu dunia inataka hivyo, nafikiri iko wakati sasa itabidi nianze kuweka vitu vyangu na mimi hadharani ili tuende sawa sawa.
Okay, haufikiri mjomba kwamba mashabiki ambao wamekuwa kufuatilia siku zote na ambao wamekuwa wakikusupport wanahitaji kuona mafanikio yako mjomba, unaendesha gari la thamani, maybe V8, Rolls Royce, huoni kama kuna umuhimu?
Mjomba, hiyo gari yangu ni V8, ni zaidi ya milioni 150 hapo nje. Kwa hiyo lakini sijawahi kujiproud kwamba na V8 gari naendesha. Sio hiyo tu, gari zangu zote mimi ni kali, zote ni nzuri, lakini hazijawahi kuwa sehemu ya kujivunia. Hiyo ni sehemu ambayo nafsi yangu inafurahi, inaendesha gari kubwa ya juu na enjoy. Lakini nikitaka niseme ni hii ndio gari ambayo naweza kufanya hivyo. Mjomba, nafikiri ifike wakati sasa nianze kufanya hivyo ili tupunguze maswali kama haya.
Okay, pia mjomba.